Safi kabisa bwana, mambo vipi? Ni asubuhi nyingine na kusalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Another shocking prophecy. Another shocking prophecy. This is a breaking news kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero. Anasema kuna kiongozi mkubwa sana wa serikali anaenda kufa, anaenda kufariki. Yani hii ni breaking news ambayo imetolewa na Pastor Ezekiel Odero kwamba amepewa message na Mungu. This is another prophecy kwamba kuna kiongozi mwingine mkubwa wa serikali anaenda kufariki very soon. Kuna kiongozi mwingine mkubwa wa serikali kifo chake kinaweza kutokea very soon. Sasa watu wa Mungu, njoo tujumuike kwa pamoja tumsikize Pastor Ezekiel Odero vile alivyokuwa anaelezea hiyo prophecy kuhusiana na kifo cha kiongozi mkubwa sana Kenya ambacho kinachoweza kwenda kutokea hivi karibuni. Tusikize, tusipuuze mtu wa Mungu, moja kwa moja.
Kuna kiongozi mwingine Kenya nimeambiwa anaenda kukufa mara mbili, mpaka ninakaa nasikia uchungu, namjua, niko na namba yake na siwezi kumpigia hata chukua. Tena haijamaliza wiki ngapi, nikienda Kitale nikaambiwa, unajua huyu anaenda kufa na kutafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu wawili peke yake ndio wanajua hiyo story. Nikitaja hiyo kitu itaingia TikTok kama yote. Yaani unajua ukweli kuhusu watu wakubwa, but your country is very young spiritually. You can't send the message. Nchi yangu ni changa kiroho, siwezi nikaongea. Nikiongea oh. Itaingia breaking news. Ezekiel prophesies. So I'm looking for avenue. The problem ni kwamba sijui ni lini huyu mtu anakufa. Siku nyingine niliwaambia hapa, niliambiwanga mwezi wa
Safi kabisa, which is okay, which is very important. Watu wa Mungu, na waomba kwa roho moja kwamba tusipuuze haya maneno ambayo yanaweza kusemwa na hawa watu wa viongozi wetu wa dini, especially Pastor Ezekiel Odero na wengineo wote. Hizi ni prophecy ambazo zinakujaga kutokea. Tukijaribu kuangalia historia, hizi prophecy zimekuwa zinatabiriwa na watumishi wa Mungu na mwisho siku zinaweza kutokea live and direct. Sasa mimi nataka nikuombe mtu wa Mungu, serikali ya Kenya kwa ujumla, hata William Ruto, hata viongozi wa serikali, calm down, tumuombe Mungu, tumlilie Mungu kwa magoti, kwa sababu hatujui ni nani anaenda kutokea next. Na hili swala sio swala ndogo sana, hili ni swala zito sana. Hata Pastor Ezekiel Odero wakati anazungumza amesema ni swala zito sana, sio swala la kuchukulia tukimzaha mzaha hivi. Na kama mtu wa Mungu huamini kama hili swala litakuja kuwa zito, mark my word, mark my word, kuanzia hii siku ya leo ambayo tumefanya hii video ambayo imetokea kule kwa Pastor Ezekiel Odero. Hebu ngoja tuangalie hizo siku za karibuni ni nani ataweza kufariki, na sio kwamba tunawaombea watu wafe, hapana. Hizi ni prophecy ambazo watumishi wa Mungu wanapewa wachache, wachache sana. Sasa mimi nataka kuomba serikali ya Kenya, William Ruto, imrudie Mungu kwa maombi, ikiwezekana tufunge na kusali, tuiombee hii Kenya. Tuombee hii Kenya, watu wa Mungu popote pale mliopo kule huko duniani, Popote pale mliopo Saudi Arabia, Germany, kila mahali. Tufunge kwa magoti, tuombee viongozi wetu, tuombee serikali yetu ya Kenya. Hatujui ni nani next. Kama imekwisha semwa imesemwa, hatujui. Na Pastor Ezekiel once akisema sio kwamba anajifanya wala hatafuti attention, ni kwamba ni message ambayo imemfikia. Kama vile Ng'ang'a alivyosema juzi na kitu kikatokea. Sasa hichi ni kingine tena ambacho kimeletwa tena. Hii ni prophecy nyingine, another shocking prophecy. Watu wa Mungu, tunyenyekee kwa Mungu na magoti, tuombee viongozi wetu wa Kenya, tuombee serikali yetu kwa ujumla, hata sisi wenyewe tujiombee pia, hata viongozi wa dini pia tuwaombee. Ombea familia yako, ombea kila mwenye shida mbalimbali, mgonjwa, msafiri, aliyoko manyumbani, walioko kwa mafuriko, watu wote tuwaombee, tuwakumbuke kwa maombi, mtu wa Mungu. Haya mambo ya Kenya yanazidi kuharibika kabisa, mambo yanazidi kutokea, mambo makubwa ya ajabu ajabu. Sijui ndio siku za mwisho hizi zimefika, sisi wenyewe hatuelewi. Na kuomba tu mtu wa Mungu, pote pale ulipo, ufunge macho yako, uamini kwamba Mungu ataweza kutenda miujiza, Mungu ataweza kushuka chini, Mungu hatatumana, atashuka yeye mwenyewe ili atuweze kutuokoa au atuepushe kwenye hili jahazi, atuokoe kwenye hili janga ambalo litatukumba sisi wa Kenya.
Live from Mavueni, mtu wa Mungu, I'm out and God bless you. Usisahau, kumbuka serikali ya Kenya kwa maombi, jikumbuke mwenye kwa maombi, watumishi wetu na mambo mengine yote kwa ujumla, Mungu atayaweka sawa kabisa na mapenzi ya Mungu. Tunaombea vifo vipotee kabisa, vifo visiwe kabisa. Hii prophecy hata kama Pastor Ezekiel ameipata, lakini Mungu tunakuomba uiepushe, kama tunavyozungumza, kama tunavyolia kwenye maombi, uiepushe hii prophecy. Thank you so much.